Over 400 youth from poor families in Busia County are set to benefit under the government's Youth Empowerment Opportunities Project, popularly known as NYOTA, a program designed to empower vulnerable youth by addressing employment barriers. Youth from all 8 constituencies in Busia have begun receiving specialized training to develop entrepreneurial opportunities that will benefit them under the program, targeting a total of 100,000 youth across the country. The Principal Secretary for State Department in the MSMEs, Susan Mangeni, during her inspection tour of the project in the region, said that a total of 50,000 shillings will be given to each youth in an effort to bridge the gap among vulnerable youth and provide them with opportunities for economic empowerment.
Vile mnajua hii mradi yote ni ile ya kukusaidia kutengeneza nafasi za ajira. Is one of the biggest, and this is the first ever job creation pipeline through entrepreneurs, kwa sababu hao wakiwa hapa hivyo wakifanya biashara tayari wamejiandika wenyewe, na sasa tunataka tuone vile tunaweza boresha hizo biashara zao ili waweze pia kutengenezea wenzao hizo nafasi za ajira.
Serikali saa hizi inajali maslahi ya vijana. Sasa sisi tujitokeze, tufanye biashara tuweze kujisaidia, sio kwenda barabarani kwenda kuchukua shilingi 5. Hapana, tukae hapa, tukae na tujipange katika akili zetu, tujue tutafanya nini ambacho kitu ambacho tutaweza kujisaidia katika maisha yetu.
We are very much privileged as the youths of Funyula, and we believe that indeed at the end of the session, we are going to benefit. Majority of us are going to stand businesses and are going to thrive.
Tension is simmering in Ugunja constituency as